Tunaanza hivi. Hapa mimi nilipo nina hili faili langu naliona nimeandika test. Kwenye hili file ndani kuna hizi footage. Kuna hii footage ya kwanza. Hizi footage, kwa nini nimeamua kutumia footage hizi? Kuna video moja ambayo nilipost last time hapo ndio ina hizi footage. Hizi footage ambayo nilipost hii nimeshoot na Sony A7S hii short. Unaiona? Hii nimeshoot na Sony A7S. Okay. Na hii hapa pia nimeshoot na Sony. Unaona? So ndo kitu ambacho nimeamua kwamba okay, kwa sababu unatumia Sony na umeniambia kamera ambayo uko nao sasa hivi ni Sony na Blackmagic. Hii hapa pembeni ni audio ambayo tutatumia kueditia, ndio hii hapa. Hii ni audio. Kwa hiyo kama nilivyopanga kwamba lazima utaelewa, kwa hichi ni kitu cha kwanza. So baada ya kuandaa footage zangu nimeweka hii kwa sababu tuna test, kwa sababu ya kufundishia. Kwa hiyo nimeweka footage moja, mbili, na hii hapa ndo audio yenyewe. So Adobe ninazo mbili. Na Adobe hii hapa 2017 na hii hapa ambayo sijaifungua chini ipo 2019. Ngoja niweke hapo tuone najiandika. 2019 ndio hizo nazotumia, lakini mimi leo ndo kufundishia 2017. Kwa hiyo wewe unaweza kutumia Adobe yoyote uliokuwa nayo, ila kuanzia 2017 kwenda juu zote zina function. So tumeshafungua Adobe yetu, tunataka kufungua. Kwa hiyo tuna project, unaangalia hizi ni project ambazo tunataka kuzifanya mara ya kwanza. So hii ni mimi natengeneza new project. So project hii tunahitaji music video. Naandika here music video. Music video. Videos. Videos video ngapi? Okay, napiga okay. Kisha click okay, nafunguka. Nasikilizia. Nategemea mimi natumia Windows, so unajua sometime Windows najivuta vuta na nini, mabugs kibao, kwa hiyo wakati na right time. Kwa hiyo make sure unapokuwa unafanya kitu usiwe unafanya kitu kingine, labda kama una software nyingine make sure umeizima au umefungua program nyingine, make sure zote umezifunga, una run Adobe tu. Unapofungua Adobe, hiyo ndio interface. Adobe zote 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 hadi 2015, hiyo ndio ina interface yake. So unakuja kwenye, mimi natumiaga hapa assemble. Kuja kwenye assemble, wewe unaweza kuja ukatumia tu hapa njia ya kawaida hii hapa. Unabonyeza hapa, unakuja unafungua hapa, ilikuwa iko hapa kama sikosei, yes. Au mfano ilikuwa iko hapa. Kwa hiyo unabonyeza hapa music, hii ndio project yako ya music video hivyo. So kwa wengine ambao wanakutana wanapata shida hiyo haoni, inakuwa iko project computer yao inakuwa inahitaji simu kama hizo, ndio maana natumiaga assemble. Assemble ni kama una assemble clip. Una assemble vitu, yani unaweka clip, kwa sababu kidouble click inakupeleka kwenye ambapo unapofungulia unatoa hizo footage. So mimi na cancel, mimi nafungua kwenye faili langu hili hapa. Hii ndio ile faili ambayo ilikuwa liko hapa desktop ndio test. Kwa hiyo ndio hii ninayotumia. Nafungua, mimi nazi mark tu hivi zote nazikusanya, then na drop kwa style hii. Sipendagi style sijui ya kuimport na nini. Kwa nini inakuwaga inasumbua sometime. Labda unaona kama hii clip hapa imeandikwa 86, kama clip nyingine imeandikwa 87, so kwenye kuimport zinajichanganya, haziendi kwa namba. So kama umefanya movie unaenda kwa namba, kwa watu wanafanya movie au short film au tangazo, kwa vitu vyao vinaenda kwa script, kwa lazima uende kwa namba sawa. Kwa hakika ukifanya issue ya kuimport hapa inakuwaga sometime inajichanganya, inaleta huku 18 iko huku, 30 iko chini, mara mbili iko huku chini, sijui nani 50 iko juu. Kwa ni kitu ambacho sipendi. That's why na mark hivi afu naingiza. Kwa baada ya kuingiza hivyo, cha kwanza una double click nyimbo, unaangalia, unaiplay. Ukishaiplay unaisikiliza kidogo,
Walla! Yeah man, yeah man. Swampino is I'm not the big pun, not the big pun.
Baby girl, I met you round town. You told me that you come from another town.
nyimbo iko sawa. So unasikiliza, unaangalia footage yako ya kwanza haijamiss,
Faster mwanangu.
unaisikiliza.
Baby girl, I met you round town. You told me that you come from another town.
Yes. Iko poa. So unakuja unasikiza na huyu.
Oya kamera, angalia kamera.
Yes, I think iko poa. So cha kwanza mimi ninachokifanyaga, nisikilize mimi ninachokifanya. Umeelewa eh? Mimi na mark, naenda kwa mark. So kwa mark unasikiliza nyimbo. Unamsikia anaanza Yaga Man, Swalpi, unasikiza. Kaprin. Umeona? So mimi nasikiza. Mimi nachukua kwenye Yaga Man ndio nimeweka alama hapa. Unaona mark hii hapa hii. Mark in, unabonyeza pap, unachukua clip huku. Ukishabonyeza hapa, huichukulia hapa, unachukulia huku juu, unaikuja unaitupia hapa chini kwenye timeline. Unakuja kwenye audio unaisikiliza. Unachukua pale pale kwenye Yaga Man. Kwenye Yaga Man tu.
Voila! Yeah man, yeah man.
Umeona? Nimemake kwenye Yaga Man, naweka hapa. Naweka hapa. Unaona hii mark in, unaiclick. Ukisha click yenyewe unaishusha, au kwa kuwa ni audio haina shida. Unaweza hata usishushie huko, itolee hapa hapa hapa. Unakuja unaiweka hapa. Unaona?
Swampino is not the big pun. Not the big pun.
Yaani haikudanganyi. Umeona nilivyoweka? Sijui umenielewa?
Swampino is not the big pun. Not the big pun.
Baby girl, I met you round town.
Umeona? So haijadanganya kabisa 100%. Kwa hiyo yale maneno ambayo umeacha mbele, unachukua hii project yako unaifanya pap, unafanya unaivuta audio mbele. Ukiona haivutiki una zoom ili iweze kuvutika. Umeona? Hapo hujachukua mbele sana, na hii video unaivuta na yenyewe unaiplay tena.
Voila! Yeah man, yeah man. Swampino is not the big pun. Not the big pun.
Unaona maneno yanaendana.
Baby girl, I met you round town.
Usije ukasema maneno ndani.
You told me that you come from
Huyu jamaa haimbi. Why? Kwa nini haimbi? Kwa sababu huyu kaimba kaweka nakshi nakshi za nyimbo na verse. So tuende tumchukue jamaa aliyeimba kiitikio. Make sure point yetu tutumie kwa hapa, kwa kuwa ushaiunda, ushatengeneza timeline yako, unaweza ukafanyaje, ukafanya chochote unachojisikia. Kwa hiyo unaweza usitumie tena Yaga Man, unaangalia ipi ni rahisi ambayo ni rahisi kwako kuimark. Sikiliza tena.
Yeah man, yeah man.
Mimi nataka Yaga Man.
Yeah man.
Kwa hiyo inategemea msanii wako kama imba nakupenda, kwa kwenye ile nakupe unachukua pe, unaweka video kwenye pe, unatafuta audio unaisikiza na kwenye nakupe, unachukua kwenye nakupe, unakuja na visinki pamoja. Haikatai. Sikiliza. Unaona?
Yeah man.
Unaona? Anasema
Yeah man.
kwenye Yaga Man mimi ndo nimepiga pause ili nisisahau. Unabonyeza kiwembe hichi hapa, unakichukua hapa pap, unakuja unakata hapa. Kwa hapa huwezi kukosea. Unakuja kwenye hii hapa video ya pili, una double click. Uki double click unasikiliza.
Faster mwanangu.
Unaona pale pale kwenye Yaga Man.
Faster mwanangu.
Kwenye Yaga Man. Sio, umeelewa? Unaiclick, ukiclick pap. So hapo tushaweza. So kwenye kusinki video ya kwanza unabidi uchukulie kutoka huku. Huku unachukua huku unaileta huku, lakini kwenye hii video ya pili unachukua hapa, kwa sababu ukichukua kutoka huku inatoka na audio, ili labda kama hujaweka vizuri timeline yako iweze kukusaidia. So kwa kuwa hii una uhakika nayo, unaichukulia kutoka hapa kwenye screen hapa, inaitwa drag video only. Kwa hiyo unaichukua pap, unachukua. Kwa hiyo ni video tupu, hujachukua na audio. Unakuja kujaribu kusikiliza, je, ulichokifanya ni sahihi?
Swampino is not the big pun. Not the big pun.
Umeona haijakataa yani.
Baby girl, I met you round town.
Umeona?
You told me that you come from another town. I told you come meet me in the came from next door.
Oh yeah, you told me wanna come around and see my ghetto.
Umeona ndugu yangu? So yani ni very simple sana. Kwa hiyo kwenye hii clip yako uliyoikata hapa, unakuja unabonyeza mshale, ukishabonyeza mshale huu unakuja ili uiunge hii clip. Unabonyeza hivi, unakuja hapa kama unataka kuvuta, unabonyeza pap, inatokea alama nyekundu hizi mbili. Alafu unabonyeza neno delete. Kubonyeza neno delete imejiunga. Nadhani umeona hapo. So baada ya kufanya hivyo, unavuta ile video mpaka mbele. Ukishavuta una play.
Voila! Yeah man, yeah man, Swamp. Yeah man, yeah man, Swampino is I'm not the big pun, not the big pun.
Baby girl, I met you on town.
Umeona?
Voila! Yeah man.
So mimi ninachokitaka, ukishamaliza situation kama hiyo, unakuja unabonyeza mkasi, unaanza kukata. Mimi napenda kukata na biti.
Yeah man.
Kwa hiyo na zoom ili upate beat, unasikiliza labda ni midundo unaopigwa kwenye nyimbo au unasikiliza snare au chochote.
Yeah.
Hapa kuna mdundo.
Yeah.
Umeona? Hapa unasikia? Unaenda hivyo hivyo. Unaenda hivyo hivyo.
Swampino
Hivyo hivyo unaenda.
is up, is up, is up.
Hapa kuna mdundo, unaenda nao sawa hivyo hivyo. Wala usitaki tabu.
I'm not the big pun.
Si umeelewa?
I'm not the big pun. Not the
Unaona?
big pun.
So hapa kuna hizi snare hizi zinaonekana kabisa, hizi hapa hizi 1 2 3 4 5. Kwa hiyo unafanya hivi, unaanza kukata hii, unakata na hii, zinaonekana chini kabisa hizi hapa wave zinaonekana kabisa. Watu wa music video hicho kitu wanabidi mkiangalie sana. So ukija sasa, ukishamaliza situation, unakuja unabonyeza, usikuwa unakata hapa kutumia mkasi kwenye kiwembe hicho, unakuja bonyeza hii mshale ambao ni V, unabonyeza clip pap, una delete, unabonyeza na hii una delete, una delete, una click kama yenyewe nzima. Usiklik ikatokea alama nyekundu, utaiunga. Unatakiwa delete, una delete, unagusa na delete, unagusa na delete, unagusa na delete, una zoom tena. Nishazoea shortcut, kwa kuwa nakufundisha siwezi kutumia shortcut. Okay, yes, hapo. So tuende tuka play alafu uone ni malobogasti au mchongo mchongoma.
Yeah man, yeah man, Swampino is I'm not the big pun, not the big pun.
Unaona? Unaona?
Baby girl, I met you on town.
Haikatai yani. Haikatai mzee.
You told me that you come from another town.
Umeelewa?
I told you come.
So kwa huku mbele kwingine unaweza ukawa unaangalia tu wanapeana nafasi kiasi gani, unakata tu nomo nomo vipande, unakata na hiyo kasi kawaida tu. Kwa kuwa mi hii natumia kufundishia, siwezi kuweka nyimbo yote mpaka mwisho. Kama nakufundisha wewe ndugu yangu, naweka ili kidogo uelewe, kwa hiyo nitatumia njia hiyo, lakini hakuna kitakachoharibika. Yes, usisahau hii video ni sponsors kutoka USA. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Madi alinicheck akahitaji hichi kitu, kwa hiyo hii ni special kwa ajili ya Madi, ni special kwa ajili ya Madi. Kwa hiyo naomba muone, naiweka cream kabisa bana, hii ni kwa ajili ya Madi. Aha, kwa hiyo umeona hapa tulizoweka hizi alama, tunakuja tunatoa tu clip, tunatoa, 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 tunatoa. Inakuwa ni very easy. So tuna play kwa mara ya pili tena au kwa mara nyingine.
Yeah man, yeah man, Swampino is I'm not the big pun, not the big pun.
Baby girl, I met you round town.
Unaona eh?
You told me that you come from another town. I told you come meet me in the cafe for next door.
Unaona eh?
Oh yeah.
So wakati huu tushafika, wakati huu mimi naona kama timeline inakuwa ni ndogo sana, narudi kwenye editing. Hapa nilikuwa niko kwenye assemble, narudi kwenye editing. Hiyo. Tuna zoom kidogo ili uone. Sijui umeelewa?
You told me wanna come around and see my ghetto.
Maneno hayapitani.
You told me wanna see us together right there.
Yaani hii njia, hii trick inayokufundisha, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukufundisha kirahisi namna hii. Lazima mkae muongee vizuri, kwa sababu hii ni trick ambao sisi walimu au sisi tuseme tunaojiona tunaojiaminia wenyewe ndio trick ambayo tunaotumia. Yaani nakupa ile trick ya kwangu, nakupa nakwambia mwalimu anakupa mafunzo ambayo yeye ndio anayoyatumia. So ukimzidi yeye hana mengine tena. Kwa hiyo usijali, lakini lengo ni kufundishana hivyo. Nadhani unaona.
You know that we'll never deny your words.
Unaona?
And people wanna see us, we live a party. So let us be strong so we see another day. So tell me what you want, tell me what you want. I tell you what I need, girl.
Unaona?
I tell you what I want, I tell you what I want. You tell me what you need, girl. So tell me
So unasikia sound inalia. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anaongea kamera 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 anajisahau. So ukishamaliza kulink kama hapo, unakuja unabonyeza lock hapa. Unapiga lock pap, ukishapiga lock unafuta hii audio ya chini. Ukishafuta audio ya chini, ina maana ile audio ambayo ilikuwa unatumia ukiwa location, labda ukifika location umerekodi muziki, ile audio ambayo sio ndo unaifuta sasa. Unaweka audio ambayo ni original ambayo iko chini. Kwa hiyo baada hii na nduo unaiona hii, baada hii kuifuta hii ndio ilikuwa na ni ambao vumbi. Oh, angalia kamera, ndio vile unajisahau sana, ndio hii hapa ambayo tulikuwa tunatumia kulink kwa ajili ya kusinki. Kwa hiyo kama umeshaweza kusinki haina haja tena, unaifuta, unachukua hii. Unapochukua hii kuwa makini, usije ukashangaa ukapeleka hivi, unakuwa ushaharibu kitu chako tena. Kwa hiyo ukishapeleka hivi tunabidi uundo. Unabidi uwe makini unapoingiza iendane. Iende hivi, kuna mshale unatokeaga hapa mweusi, uendane.